Amechangisha kule kwenye kitongoji cha Mwiseme, amechangisha watu kuchanga shilingi 12,000 waende wakaletewe namba za NIDA watasafirishwa. Mpaka leo hawajasafirishwa. Na mpaka leo hii mkuu wa mkoa tunaomba utuondolee chonde chonde, kwa sababu mpaka sasa hivi anawatishia wananchi kwamba ole wake nibaki kazini, mtakachokiona kitakuja kuwasumbua vibaya sana.
Mimi naitwa Zambi Lusambagula Jegu, ni mkaaji wa Mwiseme hapa. Siku moja ya siku ya mkutano niliongea kuhusu tusomee mapato na matumizi. Zilipita siku mbili kwa mwezi wa 4 tarehe 14, zilipita siku mbili tarehe 17 nikaja nikakamatwa na polisi nikapigwa. Naomba kwamba unasaidia wananchi mapato ya nini? Ya kusaidia. Nimepigwa mpaka nimepelekwa lock up nikakaa siku tatu. Ina maana sasa nilipelekwa polisi nikamwambia kwamba kama nina makosa si unisomee au unipeleke mahakamani. Hawakunipeleka. Baadaye sasa yule mwenyekiti akanifuata tena, yeye mwenyewe ananiambia kwamba sisi tunakufuata tu kwa kukusaidia sisi wanakijiji. Kumbe kwangu ameshaniiba shilingi 400,000 na shilingi 2,000. Akamwiba mke wangu. Mpaka sasa hivi niko kilema, sina namna hata kulima siwezi. Nataka ile hela irudi, hatuna naye shida. Muendelee.
Nakaa Mwiseme. Mie na kera moja. Sisi wananchi wa kijiji cha Mwiseme tulichanga hela yetu kuchimba pale nani shuleni, kuchimba nani choo, lakini tumechangishwa hela tukawa tatu. Hizo hela tumechanga tukamaliza kijiji kizima, lakini mpaka leo choo pale imejengewa miti, yani kalo la miti. Kwa kweli kitendo tunachofanyiwa kijiji hichi, yani tunafanyiwa vibaya mno. Bora tunge.
Hela zote za wananchi zipatikane. Lakini niseme tu, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, lazima tusimamie vizuri hela za wananchi. Wanapochanga fedha zao lazima wasomewe mapato na matumizi, ni lazima. Pia ni lazima wasome mapato na matumizi.
Tuhuma ni kubwa mno, na mimi kama msimamizi wa amani mkoa mzima wa Shinyanga siwezi kuendelea kuvumilia haya. Kwa hiyo ninatamka rasmi kwamba tunamsimamisha kazi mwenyekiti, tunamsimamisha kazi mtendaji. Uchunguzi. Tutafanya uchunguzi wa uhakika, uchunguzi ambao utabainisha ukweli na haki imelala wapi kati yao na nyie wananchi kwa malalamiko yenu. Baada ya pale tukishajiridhisha kwamba wana makosa, bila shaka tutawachukulia sasa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.